Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Karibuni tena katika video zetu, na insha Allah taala katika video hii tutaelezea baadhi ya siri za Qur'an, na leo tutazungumzia insha Allah ndani mwa Qur'ani kuna aya 33 ambazo leo mtu atazisoma wakati wa kulala, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumhifadhi yeye na wezi na moto ama na jambo lolote ambalo kwamba ni baya. Na faida kama hii tumeipata katika bahthi zetu, na ni kisa ambacho kwamba kimeelezewa na al-Imam Muhammad ibn Sirin, mmoja katika tabi'in, ambaye anasema kwamba siku moja walikuwa katika safari ama safarini, na wakateremkia katika mto, na mto wenyewe ulikuwa na nyumba hapo karibu na huo mto kulikuwa na nyumba. So wakateremka katika hii nyumba ambayo kwamba ni karibu na mto. Kumbe katika nyumba hiyo ama sehemu hiyo kuna waizi ama majambazi ambao kwamba huvamia watu wakati wa usiku. Walikuja watu wakawaambia na kuwatahadharisha kwamba sehemu kama hiyo ambayo kwamba wamekaa ina waizi ama ina wavamizi. Kwa hivyo ni jambo la busara kwamba wao waondoke katika sehemu hiyo waelekee katika sehemu nyingine. Lakini Ibn Sirin na baadhi ya watu wakabaki, wengine wakawa ni wenye kuondoka. Usiku ulipofika, Ibn Sirin rahmatullahi alayhi alilala, na kabla ya kulala akasoma aya 33 ndani mwa Qur'an. Alipoamka asubuhi, wale majambazi walikuwa wamebaki pale nje ya nyumba. Walipomuona Ibn Sirin na watu wake wametoka katika ile nyumba, wakaenda wakawauliza ni jambo gani ambalo kwamba wamelifanya wakati wa usiku mpaka ikawa ni vigumu kwa hawa majambazi kuwavamia. Nasema kila wanapotaka kukurubia katika ile nyumba kwa ajili ya kuwavamia wanapata kuna kama ukuta wa chuma umewakabili mbele yao. Ibn Sirin akamwambia, kwanza nataka mutubie makosa yenu ambayo kama nyinyi mnayafanya. Wakakubali na wakawa wenye kutubia kwa ile madhambi na ile tabia ya kuvamiza ambayo kwamba walikuwa nayo. Baada ya hapo, Ibn Sirin anasema kwamba nimepokea faida hii kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, ambaye alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba yoyote mwenye kusoma aya 33 ndani mwa Qur'ani wakati wa kulala, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumkinga na balaa zote, uvamizi, wizi na moto na jambo lolote baya ambalo kwamba laweza kuteremka katika usiku ule. Aya zenyewe akaanza kumwambia, sema kwanza ni mwanzo wa Suratul Baqara, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, yani inamalizia pale wa ulaika humul muflihun. Kisha Ayatul Kursi na aya nyingine mbili ambazo kwamba zinazofuata baada Ayatul Kursi, yani aya hii Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur, na vile vile afwan aya ambayo la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, na hii vile vile Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yani aya ya 200 255 mpaka aya 257. Kisha aya nyingine vile vile ni mwisho wa Suratul Baqara, kuanzia hapo lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, yani aya tatu hizo za mwisho wa Suratul Baqara ambazo ni aya ya 284 mpaka 286. Kisha Suratul A'raf, aya tatu katika Suratul A'raf, yani aya ya 54 mpaka aya ya 56, ikianza na inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh, mpaka hiyo aya wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Vile vile aya nyingine ni mwisho wa Suratul Isra, yani aya 110 na 111, ikianza hiyo qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, mpaka mwisho wa Suratu Al-Isra. Kadhalika aya nyingine ni Suratu Safat, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 11, yani kuanzia hapo safati saffa fazajirati zajra fattaliyati dhikra, mpaka aya hiyo inasema fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Vile vile katika Suratul Rahman aya 2 aya 33 na 34 inayosema ya ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kadhalika aya nyingine ni mwisho wa Suratul Hashr kuanzia aya ya 21 mpaka 24 ikianza law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, mpaka mwisho wa sura. Na hii aya ambayo nasema huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi as-samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Kadhalika katika Suratul Jinn wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Hizo aya mbili katika Suratul Jinn, jumla ni aya 33. So lau utakuwa wewe ni mwenye kuzisoma aya hizi, basi insha Allah taala kwa wakati wa kulala Mola tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukukinga na balaa zote. Anasema Ibn Sirin kwamba nilimuhadithia baadhi, nilimhadithia ama nilimtajia hii hadithi ambayo ni nilimtajia hii hadithi kumtajia Shuaib ibn al-Harith, akaziita hizi aya akasema ayatul hirzi, zinaitwa ayatul hirzi, yani aya za kinga. Kwa hivyo hizi aya ni kinga. Mtu yoyote atakaposoma wakati wa kulala aya hizi, basi Mola tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumkinga, atakuwa ni mwenye kumlinda usiku ule na balaa na mitihani yote insha Allahu taala. So Mola tabaraka wa taala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.